Bwana Pape Ousmane Sakho amewalaza na njaa huko nchini Misri mara tu baada ya kurejea na tuzo yake ya mshindi wa goli bora la mwaka kwa upande wa wanaume kwenye mashindano hayo, lakini pia ni mchanganyiko na wanawake walikuwemo wakigombania tuzo hiyo ya goli bora kwa mwaka. Lakini kama haitoshi, pia Pape Ousmane Sakho ambaye mara tu baada ya kurejea kambini, kocha Zoran Maki alihitaji kujishuhudia mwenyewe uwezo wake ambao alikuwa akiusikia na kuuona kupitia videos tu, akataka kumuona kiwanjani kupitia mfumo wake. Baada ya kumchezesha na Sakho kufanya jizi, akafunga mabao mawili kwenye mchezo huo, jambo ambalo limewavutia watu wengi na kuona upo mwangaza sasa wa yeye kwenda kufanya makubwa msimu ujao, hasa kwenye mashindano ambayo Simba imekuwa ikijiwekea rada ya kufanya vyema kabisa kwa maana ya kombe la CAF Champions League. Inawezekana ukawa ni msimu ambao Simba itatengeneza historia kubwa endapo kama kila mchezaji atatimiza wajibu wake uwanjani wa kufanya vizuri na kuleta matokeo chanya ndani ya kikosi hicho. Wengi wao wanajiuliza itakuwaje kwa sababu timu ina mastaa wengi mpaka dakika hii, yani ni kama Galactico hivi ya Madrid ilivyokuwa, kwa maana wachezaji ni wengi wenye uwezo mkubwa, kwa muunganiko itakuwaje? Lakini kwa namna ambavyo Simba imepata ushindi huu mnono usiku leo, inatosha kudhihirisha kwamba kuelekea msimu ujao watafanya mengi sana makubwa. Sakho ndio anaongelewa sana kwa sasa hivi. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii.